Sura kamili ya Krismasi huwa ni katika vituo vya kusafiria, Wakenya wakiwa na pilka pilka za kuelekea mashinani, lakini kuna wale husalia mijini na hasa hapa Nairobi. Matatizo ya kila siku, masuala ya utovu wa usalama hapa jijini Nairobi hayakuwa kikwazo kwa wenyeji waliosalia mjini kujienjoy Krismasi. Saida Swaleh anatuarifu kwamba wakaazi wa Nairobi walijimwaya mwaya namna gani siku ya leo.
Tarehe ni 25. Watu kutoka pande zote walijipodoa kuiadhimisha siku hii, wake kwa waume, watoto kwa vijana na hata wazee hawakutaka kupitwa na sherehe za Krismasi. Katika bustani la Uhuru, umati wa watu walijitokeza kuwa na familia zao. Ndivyo wale ambao hawakusafiri mashambani walisherehekea Krismasi hapa jijini. Watoto waliobahatika kupata mavazi mapya walipata fursa ya kujifurahisha pamoja na wenzao, wakiamua kupata kujidekeza kupitia wanyama na hata bembea zilizokuwepo, hususan kuwavutia. Kwa kawaida maeneo kama haya huwa na upungufu wa watu. Je, sababu za wengi kusherehekea Krismasi mjini ilikuwa ipi?
Niliboeka tu nikasema acha nikae Nairobi.
Christmas ni poa, ingawaje watu hawana pesa, lakini wanajikaza kupata ile kidogo yenye wako nayo ili wajivinjari na familia yao.
Maeneo mengine mjini hali ilikuwa ile ile, harufu za nyama zikihinikiza mandhari na kuwavutia waliokuwa mbali, maankuli na vipochopocho vya kila aina ili kuyakidhi mahitaji ya wote waliokuja, watoto pia wakijitosa majini na wengine kutiwa kwenye vibofu. Mjini Nyeri Krismasi ilipokelewa tofauti. Msamaria mwema kwa jina Kanini Kega alipeleka vyakula kwenye nyumba ya watoto yatima ya Baraka eneo la Mweiga ili nao wasisahaulike. Na naam, vikapokewa kwa bashasha tele, haswa kwa watoto hawa wasio na mwingine wa kumtegemea.
When we have Christmas, this should be a time for us to reflect back, look at what God has done to you, look at all the blessings you have had for the whole year.
Wengi wakilia kuhusu gharama ya matumizi ya siku ya Krismasi. Kila mmoja katika maeneo tofauti kote nchini walisherehekea kivyao. Katika kaunti ya Kakamega mambo yalikuwa haya, anasa ya kipekee, lakini ni ustaarabu wa wazee tu.
Nimeenjoy sana, nimeona vizuri kwa siku ya leo ya Christmas.
Hata hivyo, uchumi uliowalazimu wengi kubambanya ili kuifurahia siku ya Krismasi kwa hofu ya mwaka mpya na gharama zinazoambatana nazo. Saida Swaleh, KTN Leo.